Angesimama?
Angesimama,
Nani? Lakini kuna msamaha ili
ili wewe uokoke. Nimemwona Bwana, roho yangu.
Tumaini Bwana, ungehesabu maovu yetu,
Nani angesimama?
Nani?
Angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Nani angesimama?
Nani angesimama? Nani angesimama mbele
Nani angesimama? Angesimama? Nani angesimama mbele ya uso wa Yesu? Malaika Betlehemu wale kuabudu, bahati yake Veronika kupangusa Mfalme wa mbingu. Kituo cha sita, Veronika anapangusa uso wa Yesu. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa unawakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Mama huyu ni kinyume kabisa cha Pilato. Veronika anajua analopaswa kutenda na analitenda bila kujali macho na maneno ya makundi ya watu waovu. E Yesu uliyemtuza Veronika zawadi ya picha ya uso wako juu ya kitambaa, unijalie ushupavu na ujasiri wake wa kutenda mema, ili roho yangu ipambwe kwa chapa ya ungwana na utakatifu wako. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Angu macho sikiliza, Yesu wangu mpenzi wa mo, Yesu wangu mpenzi wa Moyo wangu siku zote na kungo. E mwanangu, uje kwangu, usiogope kunijia, nitakupokea tu. Nimelala akimvuta huku na huku, wauaji kesha bure, chini wamtupa bado kwa nguvu yao milele. Kituo cha saba, Yesu anaanguka mara ya pili. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Ee Yesu uliyelegea mno kwa mateso makali, unapoanguka mara ya pili kwa ajili ya udhaifu wa mwili, wanionya kwamba hata mimi naweza kurudi dhambini kwa udhaifu wa moyo. Nipe basi neema ya kuepuka nafasi za dhambi na visa vyenye kunikwaza na kunirudisha dhambini. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
E Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. E, wewe nami, wewe nami, e rafiki,
Rafiki yangu Bwana Yesu,
tegemeo, tegemeo langu la milele, siku zote,
siku zote za maisha yangu,
wewe nami
wewe nami
ane Bwana Yesu katika Israeli, musilie kwa sababu hiyo waza. Kituo cha nane, akina mama wanamlilia Yesu. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Asanteni sana akina mama kwa moyo wenu wa huruma. E Yesu uliyetulizwa na wanawake, unipe moyo wa kuwaheshimu akina mama wote, waite na wasichana wengi waingie utawa, ili watulize moyo wako mtakatifu kwa sala na sadaka zao. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana uturumie.
Tuhurumie.
Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Ninakusihi, Ee Mungu wangu, unisamehe makosa yangu niliyokutendea, ewe Mungu wangu, na jirani zangu, niliyokutendea, ewe Mungu wangu, na jirani zangu. Unihurumie makosa yangu niliyokutendea, ewe Mungu
Mungu wangu
na jirani zangu, niliyokutendea, ewe Mungu wangu, na jirani zangu.
Mwokozi, sasa ni ya tatu waanguka chini ya msalaba, katika dhambi za ulegevu, nijue kutubu hima. Kituo cha tisa, Yesu anaanguka mara ya tatu. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Ee Yesu, unazidi kudhoofika kwa mateso, unaanguka mara ya tatu, upate kunistahilia neema ya kuutiisha mwili wangu na kuusulubisha, licha ya kuepuka nafasi za dhambi. Mara nyingi mno najibovusha kwa kupenda mno starehe, anasa na tafrija. Ee Yesu mwema, nisaidie kuufuata mfano wa Mtakatifu Paulo, niutese mwili wangu na kuutumikisha, ili nipate siku moja tuzo mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie.
Tuhurumie.
Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Yangu msalaba katika
Wewe pita wanangu.
silaha yangu msalaba, silaha yangu msalaba, silaha yangu msalaba katika mateso yote. Beba kijasiri nasonga mbele, beba kijasiri nasonga mbele, beba kijasiri nasonga mbele, beba kijasiri nasonga mbele. Silaha yangu msalaba, msalaba, silaha yangu.
Kijasiri nasonga mbele.
Maana ilikuwa kuna haja ya kurudi mtoni.
Silaha yangu msalaba,
Sawa? Lakini sasa huyu njia sio nzuri. Pale pabaya sana pale. Kwa mtu lazima apate support.
silaha yangu
So tushavuka mara moja mto, tushapanda juu huko huko juu tu njia. Sasa ibidi tupande tena juu.
kijasiri nasonga mbele, kijasiri nasonga mbele mbele. Silaha yangu msalaba, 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 silaha yangu msalaba, katika mateso yote. Beba kijasiri nasonga mbele mbele, beba kijasiri nasonga mbele, na ubeba kijasiri nasonga mbele mbele, na ubeba kijasiri nasonga mbele. Silaha yangu msalaba, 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 silaha yangu msalaba, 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 silaha yangu msalaba, katika mateso yote. Na ubeba kijasiri nasonga mbele mbele, na ubeba kijasiri nasonga mbele, na ubeba kijasiri nasonga mbele, na ubeba kijasiri nasonga mbele. Silaha yangu msalaba, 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 silaha yangu msalaba, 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 silaha yangu msalaba, katika mateso yote. Silaha yangu msalaba, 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 silaha yangu msalaba, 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 silaha yangu msalaba, katika mateso yote.
Mje malaika wa mbingu, funikiwe kwa huruma, vidonda vyake na utupu, askari wamemvua. Kituo cha 10, Yesu anavuliwa nguo. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Askari wanamvua kwa nguvu nguo yake iliyogandamana na madonda yake, wanayamsha mara moja mateso yote aliyoteswa tangu mwanzo. Ee Yesu, nayavumilia mateso makali haya, upate kunifundisha kuvua kwa nguvu moyoni mwangu urafiki mbaya au kitu kingine chochote kile kinachoharibu urafiki wa Mungu, hata ikinipasa kutoa sadaka kubwa. Salamu Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ee Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Egemeo langu la milele Siku zote, siku zote za maisha yangu. Wewe nami, wewe nami tuungane, rafiki mke wangu, tumaini langu ni wewe, siku zote za maisha yangu. Wewe nami, wewe nami tuungane, rafiki yangu Bwana Tegemeo, siku zote za maisha.
Jambo eh? Baba.
Rafiki yangu Bwana Yesu, egemeo, egemeo langu la milele, siku zote, siku zote za maisha yangu. Wewe nami tuungane.
Hapo Mkristo ushike moyo, Bwana wako alazwa msalabani, mara miguu na mikono yafungwa, yafungwa kwa misu. Kituo cha 11, Yesu anasulubiwa msalabani. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Ee Yesu uliyepigiliwa misumari msalabani na kutolea akili na utashi wangu, vifungwe pamoja na miguu yako, nipate kuwaza, kusema na kutenda siku zote yale tu yanayolingana na utukufu wa msalaba wako mtakatifu. Ee Yesu, mimi ni mfungwa wako, nisaidie kuimarisha kifungo hicho kwa sala, sakramenti na fadhila za Kikristo. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana, utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Siku zote, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini, kwa maana tumaini Yesu, Yesu mpenzi naku Msalabani.
Unapohangaika
Nchi yatetemeka kwa hofu.
na jua linafifia.
Kituo cha 12, Yesu anakufa msalabani. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
E Yesu uliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, unijalie nichukie dhambi, nisiishi kamwe katika dhambi. Nifahamu kwamba nilipobatizwa kwa jina lako, nilibatizwa katika mauti yako, ili utu wangu wa kale usulubiwe nawe, mwili wa dhambi uangamizwe, nisitumikie tena dhambi. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie.
Tuhurumie.
Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Sim ilinde neno lake Bwana imara, imara, uombe huu milima yote na mabonde itayeyuka. Neno lake Bwana imara, imara, kesha uombe. Mama Maria Mtakatifu, upokee tia mwanao dhambi zetu tubu. Kituo cha 13, Yesu anashushwa msalabani. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
E Yesu uliyeshushwa msalabani baada ya kufa, unijalie nidumu katika maisha ya kujitoa sadaka mpaka siku ya kufa kwangu. Nielewe na nikubali kwamba baada tu ya kufa ndiyo mwisho wa vita na mashindano ya Kikristo. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie.
Tuhurumie.
Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Jilinde neno lake Bwana imara.
Kila siku
Sogea mbele twende.
Twende mbele. Utasimama, yeye na shetani wanataka uangamie. Hima la kesha kila siku, uombe uombe utasi pamoja nawe kaburini, zika dhambi na ubaya wa moyo. Yesu tuwe wa Kristo kweli, twakupa.
Wakupasa mapendo.
Kituo cha 14, Yesu anazikwa kaburini. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
E Yesu uliyezikwa kaburini ukafufuka siku ya tatu, mimi pia nilizikwa pamoja nawe kwa njia ya ubatizo katika mauti yako. Kwa vile wewe ulifufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, unijalie nami nifufuke, yaani nishike mwenendo mpya, mwenendo wa uzima wa neema. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Waambie watu wakae waingie kwenye viti moja kwa moja. Na mataifa, e Bwana, zia Mungu wetu, kwa ishara ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe, kwa ishara katika roho yangu Bwana, chola mateso niliyokutesa, nisiyasahau madeni na kazi ya kuokoka. Kituo cha 15, Yesu amefufuka. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Habari njema aliyotuletea Yesu ni kwamba baada ya kila Ijumaa Kuu huja sikukuu ya Pasaka, kwamba punje ya ngano isipoanguka ikafa hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Twakushukuru ee Yesu kwa mateso yako, lakini twakushukuru hasa kwa ufufuko wako, kwa kuwa huo ndio unaotupa hakika ya kuwa hatukuzaliwa kwa ajili ya mateso na maumivu, bali kwa ajili ya heri ya milele. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
E Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Na sasa tutasali sala mbele ya altare. Yesu wangu, kwa uchungu wote uliona juu ya msalaba na kwa kuzimia kwako kwa ukali wa mateso, unijalie nguvu ya kuvumilia kwa moyo taabu zote sasa na saa ya kuzimia kwangu. Nawe Maria mamangu, kwa uchungu wote ambao moyo wako umejaa ulipomwona mwanao mpenzi kuinama kichwa na kuzimia, unifadhili nife kifo chema. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tujiandae kwa Kalvari, sadaka hii ya misa takatifu.
Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia. Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu. Tazama, tazama, Mungu ndiye
Msaidia.
Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa wa familia ya Mungu, tumekusanyika leo tukimshukuru Mungu kwa zawadi ya hija ambayo tumeifanya kuwatembelea ndugu zetu wa kanda ya Damasco pamoja na Meriba. Hii ni safari ambayo mama yetu Bikira Maria aliifanya zaidi ya miaka 2000 na kitu iliyopita. Basi nasi tunafanya tendo jema hili la upendo, basi tunaletea furaha, lakini vile vile nasi tunajipatia baraka na neema za Mungu kama vile shangazi Elizabeti, mama Bikira Maria walivyoweza kufurahi kwa pamoja kama familia ya Mungu. Hivyo basi tuunganike katika kuwaombea na nia zifuatazo. Wanamwomba Mungu awajalie ulinzi katika familia yao. Mungu azidi kuwapigania dhidi ya adui wote wanaoinukia kwa ajili yao. Imeombwa na familia moja. Wanaomba Mungu aweze kuwajalia katika ndoa zao vijana wao na wawe na upendo katika jumuiya yao. Imeombwa na jumuiya ya Mtakatifu Dominiko. Wanaombea amani jumuiya ya Mtakatifu Laurenti Shahidi, upendo, mshikamano na waweze kumtolea Mungu zaka. Imeombwa na jumuiya. Kwa maombezi ya Mtakatifu Stefano somo wao, wanamwomba wape ustahimilivu katika imani, wachukuliane, watoe michango ya kanisa kwa moyo wa kupenda na waweze kupendana zaidi wao kwa wao. Imeombwa na jumuiya ya Mtakatifu Stefano. Wanamshukuru Mungu kwa ajili ya uhai, hivyo wanaomba Mungu aendelee kuwapa ushirikiano katika kanda yao ya Meriba kwa kumtumikia yeye aliye juu. Imeombwa na kanda ya Meriba. Kuombea wanajumuiya Mtakatifu Marcelino waweze kuhudhuria jumuiya na kujitoa kwa hali na mali katika shughuli za kanisa. Kuombea wale wote wanaojitoa kwa hali na mali katika ujenzi wa kanisa. Mungu awalinde na awape amani na upendo katika familia zao. Imeombwa na wanajumuiya. Pia kwa maombezi ya Mabikira Maria wanaiombea jumuiya Mtakatifu Dominiko, wanajumuiya wote wasali jumuiya na kushiriki michango yote. Pia wanaomba wababa wote wa jumuiya yao ya Mtakatifu Dominiko waliokamatwa na shetani warudi katika familia zao. Pia wanaombea watoto wote walio katika shule za bweni, Roho Mtakatifu awafunike na shetani aendelee asiweze kuwaharibu watoto wao na wasaidie katika masomo yao. Imeomba na jumuiya ya Mtakatifu Dominiko. Pia tuombee ndugu zetu marehemu wote, Mwenyezi Mungu ajalie pumziko la milele. La milele wape Bwana. Marehemu ndugu zetu wapumzike kwa amani. Wapendwa, tutambua kwamba sisi tu wakosefu, tukiri na kujuta makosa yetu, tupate kupokea sadaka hii ya misa takatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno Kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu.
Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu,
Niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na tufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu waliowaridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu, mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana Yesu Kristo, mwana pekee. Ee Bwana Mungu, mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina. Tuombe. E Mungu, ulitaka mwanao pekee ateswe msalabani ili kuwaokoa wanadamu. Tunakuomba utujalie sisi tuliojua fumbo lake hapa duniani, tustahili kupata thawabu ya ukombozi wake huko mbinguni, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya ya 4 hadi aya ya 9. Siku zile jangwani watu walimnukia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani?
Utoe msalaba huu. Leta.
Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnukia Mungu, na wewe utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati, kiitikio: msiyasahau matendo ya Mungu.
Msiyasahau matendo ya Mungu.
Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu, na nifunue kinywa changu kwa misali, niyatamke mafumbo ya kale.
Msiyasahau matendo yangu.
Sahau matendo ya Mungu. Alipowaua ndipo walipokuwa wakimtafuta, wakarudi wakamtaka Mungu kwa bidii, wakamkumbuka kuwa Mungu ni mwamba wao na Mungu aliye juu ni mkombozi wao.
Msiyasahau matendo ya Mungu.
Lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakamwambia uongo kwa ndimi zao, kwa maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu katika agano lake.
Msiyasahau matendo ya Mungu.
Lakini yeye kwa kuwa anayo rehema, husamehe uovu wala haangamizi. Mara nyingi huipishia mbali ghadhabu yake, wala hawaishi Hawashi hasira yake yote.
Msiyasahau matendo ya Mungu.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 hadi ya 11. Yesu Kristo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akaona mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Haleluya, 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 utasoma hiyo. Haleluya,
Ee Yesu Kristu, tunakuabudu na kukutukuza, kwa kuwa umeikomboa dunia kwa msalaba wako. Haleluya.
haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 3 aya 13 hadi ya 17. Yesu alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wa familia Mungu, tunapomshukuru Mungu kwa hija hii ya kuwatembelea ndugu zetu wa Damaski pamoja na Meriba, tunaongozwa na njia yetu ya hija, na hasa kwa njia ile ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliipita, yaani njia ya msalaba. Na katika njia hiyo ya msalaba ndipo ambapo tuliweza kupata wokovu, ndipo ambapo tuliweza kupata kukombolewa. Na ndio maana bila msalaba hakuna wokovu, bila msalaba hakuna wokovu, na bila msalaba hakuna Ekaristi Takatifu, kwa sababu kwa njia ya msalaba ndio tumepata masakramenti yote ya kanisa: sakramenti ya Ekaristi Takatifu, sakramenti ya kitubio na sakramenti nyingine ambazo Mwenyezi Mungu aliziweka ndani yetu ni kwa njia hii ya msalaba. Na ndio maana kwa wale ambao wanatambua ukuu wa msalaba hawezi kuupuuza hata kidogo, watauthamini, watauheshimu na yani tuseme kwamba unapotazama msalaba huu, huu ni mti, lakini ndani ya mti huu ametundikwa nani? Yesu, ambaye ni nani? Ni Mwokozi, ambaye ni nani? Ni Mungu. Ndio maana ile siku ya Ijumaa Kuu mnaambiwa njoni, njoni tumwabudu. Huu ndio mti wa msalaba ambapo wokovu umetundikwa juu yake. Njoni, njoni tufanye nini? Tumwabudu. Wale wanakuambia mnaabudu msalaba, sisi hatuabudu msalaba, tunauheshimu nini?
Ila tunamwabudu huyu aliyetundikwa wapi? Msalabani. Aliyetundikwa kwenye msalaba ndiye tunayemwabudu ambaye ni Kristu Yesu. Tumsifu Yesu Kristu. Na ndio maana sasa sisi wa Kristu tumepewa hii zawadi kubwa katika maisha yetu. Tumepewa hii zawadi kubwa katika familia yetu. Ndio maana kuanzia familia ya juu mpaka familia ya chini tunaongozwa na nini? Na msalaba. Ndio maana kila azimisho lolote, kusanyiko la Wakristo tunaweka nini? Ukikuta watu wanafanya mambo ya Mungu afu msalaba haupo, hicho ni kikundi tu cha sakosi. Kikundi cha nini? Cha sakosi. Hicho ni kikundi cha upatu, au labda kamati ya maandalizi ya send off. Lazima ujiulize, jamani, hapa vipi? Kuna send off, kuna kitchen party, kuna upatu, kuna sakosi, kuna nini tena? Vikoba. Vikoba hawana msalaba. Lakini wewe ambaye ni mfuasi wa Kristo lazima uanze na nani? Msalaba, kwa sababu ndio chanzo cha mambo yote. Ndio maana hata yule shetani muovu anaogopa nini? Unaposema silaha yangu msalaba. Silaha yangu msalaba. Ndio maana vaa msalaba. Vaa msalaba. Kwenye rozari kuna nini? Kuna msalaba. Na ndio maana rozari maana yake ni ile, rozari ni sala zenye harufu nzuri, mawaridi. Ndio maana rozari. Rozari ni ua, ile inatokana na ua rozi. Mnajua ua rozi ilivyo? Linanukia mawaridi yale. Ndio maana zile sala zenye harufu nzuri. Ndio maana kwenye rozari utaona utasali Baba Yetu ambayo katufundisha nani? Katufundisha nani? Yesu mwenyewe. Baada ya mitume kusema tufundishe namna, akasema msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Yesu mwenyewe ni sala ya Mungu hiyo. Alafu kuna salamu Maria. Ni salamu ya nani hiyo? Ni salamu ya nani hiyo? Malaika. Sio ya Mama Maria hiyo. Salamu ya nani hiyo? Sio Mama Maria, salamu ya malaika. Malaika nani? Malaika nani? Alitumwa na nani? Na Mungu. Ni mjumbe wa nani? Ametoka juu. Ametoka wapi? Juu. Anamwambia nini yule binti? Salamu Maria, umejaa neema, Bwana umebarikiwa na yeye utakayemzaa. Sasa maneno ya Maria yanatoka wapi hapa? Maria sasa inawezekanaje mimi? Sasa sisi unaongezea pale Maria mtakatifu mama wa Mungu. Hebu tusali salamu Maria. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Yaani sisi baada ya ujumbe wa malaika Gabrieli, sisi tunasema tu kumbe Maria mtakatifu mama wa Mungu utuombee saa. Yeah. Tunaongeza pale ule tunamheshimu mama, kumbe ni mama wa nani? Wa Mungu. Alafu ya mwisho kwenye rozari kuna ile atukuzwe Baba, atukuzwe Mwana, atukuzwe. Kwa pamoja inaitwa nani hao? Utatu. Utatu ambaye ndio nani? Mungu mmoja. Tumsifu Yesu Kristo, ambaye tunakuta kwenye kanuni ya imani na sadiki kwa Mungu. Ehe, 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 na visivyo. Maana yake ni Mungu wetu ambaye ana nafsi ngapi? Tatu. Sasa kuna watu wengine wanadanganywa, eti tunaabudu miungu wangapi? Alafu mnasahau wanangu, kila siku kwenye misa mnasali na sadiki. Sasa wewe unaambia tu, oh, nyinyi Wakristo wa Katoliki mnaabudu miungu wangapi? Hakuna Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sasa wewe kwenye kanuni ya imani unasalije? Unasema nasadiki kwa miungu mitatu. Si unasema nasadiki kwa Mungu? Mungu. Sasa Baba wa mbingu. Sasa wanangu, unajua wakati mwingine wewe kwenye mnadanganywa. Alafu mnadanganywa, kuna wenyewe mnaingia kwenye kabati. Yaani matatizo yote unayo, lakini unapodanganywa na wewe unakuwa kama zombie. Matatizo yote anayo. Unajua sisi tulikuwa wanafunzi. Sasa umesoma kila kitu kimekaa hapa. Yaani ukiingia kwenye mtihani majibu yote unajua. Lakini sasa kukumbuka unahitaji booster. Kwa mwanangu, hebu ni boost kidogo. Nikumbushe kidogo kinasemaje? Akianza mstari mmoja tu. Unafyeka. Unafyeka. Na ndio maana kwa wakati mwingine sisi tulikuwa tunasoma sayari ziko ngapi?
Ziko 9, au sio? Sasa kuzikariri zile sayari ni ngumu. Kwa mimi niliweka formula tu. Mve maju saunepi. Mve maju saunepi. Maanake M Mercury. Sawa, V Venus, E Earth. Alafu mve ma mazi. Sa umeona Satani. Sau Uranus. Alafu Saunepi Neptune. Alafu nini? Pluto. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa pale kama ukisahau ni boost kidogo. Akianza na mve, unamalizia mve saunepi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wewe ukishika imani, inasikitisha kwa Mkristo Mkatoliki ambayo mpewa thamani kubwa kwa njia ya msalaba wa Kristo, yani unakubali kuingia kwenye kabati la wajinga. Yaani mimi nasikitika sana. Unakubali kuingia kwenye kabati la nini? Na hata na wewe unaanza kuuliza hivi kweli? Sasa mwanangu umesahau kanuni ya imani. Sasa huyu ndio Kristo Yesu. Pasipo msalaba wanangu hauwezi kukombolewa. Huu ndio nini? Wokovu. Ndio maana ukiambia weka kwenye nyumba yako, shetani hataweza kuingia hata kidogo. Weka msalaba kwenye nyumba yako. Halafu ukiweka pale msalaba usiusahau. Usiusahau. Shida yetu sisi majumbani kwetu, unaweka msalaba pale, ukishaweka umeshasahau. Ushasahau, unapita kama ndege. Vya, vya. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani wewe unakumbuka simu tu, ila msalaba mpaka unaota vumbi. Unamwona Yesu mpaka na ukungu. Unasema huu msalaba unasaliwa au vipi? Tumsifu Yesu Kristo. Kumbuka wokovu wako, na huo wokovu wako unaendelea mpaka, kwa sababu shetani yupo, au sio? Umesikia somo la kwanza, wale wana wa Israeli waliofanya kosa, Yesu Mungu aliamuru Musa aweke nini? Nyoka wa nini? Nyoka wa nini? Jiulizeni swali hivi, baada ya kumuona nyoka wa shaba walipona hakupona? Walipona hakupona? Kila itazama walipona hakupona? Haya, tujiulize swali, wana wa Israeli walipotoka jangwani, nyoka wa shaba alienda naye Israeli? Walilibeba ile sanamu? Kwa nini waliliacha? Kama yule nyoka wa shaba wakimtazama walipona, kwa nini walimwacha jangwani? Kwa maana ni nini? Nguvu ya Mungu haikuwa kwenye nyoka yule. Tumsifu Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu haikuwa kwenye nini? Bali lile neno la Mungu alilosema Musa, yeyote atakayetazama nyoka huyo atafanya nini? Atapona. Mungu akisema yeyote atakayetazama nyumba hii anapona, ukitazama unapona. Sio kwa sababu ya nyumba hii, ni lile neno. Hili ni kasha tu. Tumsifu Yesu Kristo. Hili ni kasha tu. Mungu anaweza akatumia chochote anavyotaka. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ndani ya huyu ni Mungu mwenyewe. Huyu ukimtazama ni Mungu nani? Mwenyewe, sio kasha, ni Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Mimi hapa Mungu ananitumia tu. Ukiniamini mimi umepotea. Ukiniamini mimi umefanya nini? Ukiniabudu mimi umefanya nini? Mimi ni ndugu yangu, wanangu wapendwa, niko kama nyinyi tu. Ila Mungu ameamua kunitoa kutoka kwenu niwatumikie. Tumsifu Yesu Kristo. Yeyote atakayemwamini huyu anayetamka maneno ya Mungu atafanya nini? Atapona. Lakini wote tunakufa tufi, tunazikwa tuzikwi, tunaoza tuozi, lakini juhudi za kwenda mbinguni ni ya kwako wewe na mimi. Mimi na juhudi yangu na wewe na juhudi yako. Sawa mama, usitegemee juhudi yangu na juhudi yako zikaendana sawa. Wewe jitahidi na wewe uwe na juhudi yako. Mimi nikutumie wewe na wewe unitumie mimi. Tutumiane. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nikutumie wewe. Toa zaka, sawa, toa mavuno, toa sadaka njema, na wewe sasa nitumie mimi. Sawa, tumsifu Yesu Kristo. Baba tunaomba semina za Roho, Baba tunaomba misa, tunaomba ibada, tunaomba utembelee. Yaani tutumiane. Hapo ukitumiana tutafika wapi? Mbinguni. Tumombe Mungu Roho Mtakatifu wanangu, katika ulimwengu huu ambao umejaa na mafundisho potofu, daima sisi sote kwa pamoja tuombe neema ya Mungu ili sote sisi tunaamini kwamba msalaba kwetu ni wokovu, basi uweze kuwa wokovu kwa maisha yetu, wokovu kwa maisha yetu. Nyinyi kwa mfano tulikuwa tunatembea njiani pale, kuna njia panda pale, kuna mtu amevunja nazi, nyinyi mkuziona, wachache wameona amevunjwa nazi, unaona? Sasa umeona wachawi usiku na wachawi. Sasa bila msalaba wanangu, bila msalaba utatandikwa. Watu hawalali, wanakesha, wanavunja nazi. Tumsifu Yesu Kristo. Simuona nazi ile? Na Yesu leo tukasema tupite njia hiyo hiyo, kwa maana kamesafisha. Yule ambaye kwanza alogwe halogeki, kwa sababu Kristo amepita pale. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa uone wanangu, tukiwaambia mbebe Mungu, Mjue kwamba kuna watu hawalali. Mungu ametuonyesha leo. Angalieni nazi imeandikwa maandishi ya Kiarabu. Lakini kwa sisi ambao ni Wazalamu, ukiona nazi kama ile, nilikuwa natamani mpishi wangu akaungie mboga. Usiogope nazi tu. Ile nazi haina shida. Nazi haina shida mwanangu, sawa? Maana anavunja tu. Nataka makamgisha anipende, anavunja chini. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Watu wana matatizo yao mengi wanangu. Maana hata shetani mwenyewe anamfanya mtu kama mpumbavu, nenda njia pana. Njia pana ni pale ambapo wani watu wanapita, lazima apite huyu mtu. Sasa ndio ile Sabasi, sio njia yako ile. Nataka Sabasi aniangalia mimi tu. Sabasi, ndio hivyo, na mke wako anakuaga nenda kuchota maji usiku wa manane, kumbe ndio anakuvunja nazi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Sasa Mungu leo anataka kuonyesha kwamba ni kwa namna gani anavyotulinda na anavyotupenda. Ndio maana anatuonyesha hayo. Mengine hatuyajui. Uongo uongo. Ungepita ungejua kuna nazi imevunjwa. Labda Wachina wangejua, lakini wewe ungejua. Wako wengi wa namna hiyo wanangu. Sasa wengine wavunji nazi, wanakuja kwako kukuangia. Uongo uongo. Na wanga wapo hapa. Wengine tunaishi nao, wengine ni wanajumuiya. Hata ukiwatazama ukiangalia hapa naona kuna wanga hata watatu wanne humu. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiwa na macho ya kiroho, ukiwa na nguvu ya Mungu, unatazama unaona huyu ni mwanga, huyu mchawi, huyu mshirikina. Hao ni watu wawili watatu tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanga, mchawi, mshirikina ni watu wawili tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema, lakini tunaye Mungu ambaye anatukomboa, au sio? Hatupasi kuogopa. Msiogope, kwa maana mimi nipo nanyi mpaka mwisho wa nini? Mpaka mwisho wa nini? Sasa wewe simama kwenye mwamba ambao ndio kanisa Katoliki. Simama. Kwa wapuuzi, msalaba kwao ni nini? Ni upuuzi. Msalaba kwao ni nini? Ni upuuzi. Lakini kwetu sisi tunaotambua nguvu ya Mungu, msalaba kwetu ni nini? Wokovu. Kwa simama mwanangu hapo. Na mwisho wanangu, niombeni sasa. Daima katika maisha yetu wanangu, mimi naambiaga hivi, huu msalaba jitahidini muweke. Hii ni tafakari tosha sana ya maisha yako. Sawa? We muone huyu kawa, mweke kama ubinadamu wake. Yesu alikuwa Mungu kweli na mtu, uweke ubinadamu wake. Huyu hakufa kwa ajili ya mama Bikira Maria. Uongo uongo. Bikira Maria alikuwa amekingiwa dhambi ya nini? Hakuwa na dhambi. Alikuwa mtukufu wa Mungu, mtakatifu wa Mungu tangu kamezaliwa kama mama kale. Kwa hiyo hakufa kwa ajili ya mama yake. Alafu bahati mbaya hakuwa na mdogo wake wala kaka yake, zaidi ya ndugu wa mama mdogo, mama mkubwa. Uongo uongo. Ehe, sasa hapa amekufa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Sisi wa nani? Hapo mwanzo kulikuwako naye neno, naye Mungu, naye neno. Hapo mwanzo naye neno, naye neno, naye neno, naye Mungu. Yaani alikuwa Mungu, alikuwa Mungu. Sasa huyu amekufa kwa ajili ya, ameteseka kwa ajili ya nani? Mwanadamu. Mwanadamu, kumbuka kuwa wewe na mavumbini utaru. Sasa huyu amekufa, ameteseka, amenyanyasika ili usiishie kuwa mavumbi tu. Siku ya mwisho apate kufanya nini? Kukufufua. Siku ya mwisho apate kufanya nini? Lakini akuunganisha na Mungu Baba. Sasa kama ameteseka kwa ajili yako, wewe unaogopa nini kuteseka kwa ajili yake? Hebu jiulizeni wanangu, wewe unaogopa nini kuteseka kwa ajili yake? Hivi kweli wanangu, kumtumikia Mungu ni kazi kama anavyotumikia sisi? Kumtumikia Mungu ni kazi? Kwenda jumuiani ni kazi? Kukaa mbele ya Mungu ni kazi? Mungu yuko kazini masaa mangapi? Masaa 24 halali. Halali. Anakupigania wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Anakulinda wewe. Sasa ni kazi kwako mwanangu. Sasa kwa nini unamletea shilingi 200 kila Jumapili? Tuache mtu huyu ambaye kila siku anasali Jumatatu mpaka Ijumaa anasali kanisani. Huyu hata akitoa 200 Jumapili simlaumu kwa sababu kila wiki anatoa sadaka. Wewe ambaye unasali mara moja, unamletea 200 kwa nini na mandevu yako kama pesa sabuni?
Mama, umepiga nywele zako vizuri, ukaseti saluni vizuri kwa shilingi 3,000, 2,000, 1,000. Haya, twende kilioni 500 umesuka. Ah, Jumapili unamletea 200 Yesu kweli atasuka nini hapo? Jamani, uzeni 200 Yesu atasuka nini? Atasuka nini? Ya kumpa mama yake hata shilingi mama 200 ukasuka, ataenda kusuka? Leo hii nenda mama, dread umetengeneza. Uongo uongo mwanangu. Mpelekee alikutengenezea hiyo, mpe 200, atakufanya nini? Sasa kutukana. Kwa nini mnamletea Mungu 200 wanangu? Kwa nini mnamletea Mungu? Halafu tunasemaje? Maisha nini? Maisha nini? Lakini unapendeza. Mimi niambie maisha magumu, umevaa ndala, alafu ndala yenyewe imetoboka. Tumsifu Yesu Kristo. Maisha magumu faza. Juu wigi. Tumsifu Yesu Kristo. Maisha magumu faza. Yaani mwanangu, kila Jumapili nikikuangalia mama, unabadilisha batiki tu. Leo kitenge, kesho batiki, kesho kanga, alafu na nini na ile nini yale nini wanaweka dawa inatoaje ile? Ndio mabatiki hayo. Unapiga tu fresh. Alafu chini michomoko. Anasema maisha magumu. Mimi nakaaga pale naangalia, unasikia tu tangele tangele tangele. Najiuliza hapa ni kumisa watoto au ya watu wazima? Unajua wakati mwingine padre huwa anabii anakuwa confused eh? Akitoka hapa hii misa watoto au watu wazima? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wanangu wapendwa, kadiri Mungu anavyokupenda na wewe mpende nani? Unayempenda utampa kizuri kibaya? Utampa kizuri kibaya? Mpe kizuri Mwenyezi Mungu. Mpe kizuri. Mpe nini? Kizuri. Kama huna hela, jitoe wewe mwenyewe. Sawa mwanangu? Jitoe. Jitoe. Njoo fagia kanisa. Njoo beba pale. Piga wewe kijana, si una hela? Njoo kuna nini pale kukata udongo. Njoo father, nimekuja kujitolea tu mimi. Nikate udongo. Si ndio nguvu? Umepewa nguvu bure. Uongo uongo. Hela hauna, afya unayo, nguvu nini? Njoo umalize pale. Njoo. Usiseme kwamba sina kitu. Mungu amekupa mapaji mangapi? Mapaji mangapi? Sasa huna hata akili mwanangu. Huna akili. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu wetu anavyotupenda daima anatusaidia. Hata wewe uwe mama uwe baba, sawa. Ukiacha watoto wadogo hawa, japokuwa siku hizi wenyewe vimeanza moto moto kweli, vitoto darasa la pili vishajua mambo hayo ya watu wazima. Sasa ukiacha hawa watoto, baba na mama, rudi back, yani rudi nyuma. Kipindi mnapendana mwenzako ilikuwaje? Jinsi unavyopoteza muda, jinsi kaka baba unavyojitoa kwa ajili yake. Tumsifu Yesu Kristo. Ulihonga shilingi ngapi baba? Kumhonga ilikuwa shilingi ngapi? Yeah? Kwa sababu na nini? Una nini? Mapenzi yalivyoisha, uliendelea kuhonga. Uliendelea kuhonga. Akikuomba si mpaka nani apige magoti, jamani umeacha. Hiyo 2,000 inakutosha. Lakini kipindi kile wala hata haongei. Mke wangu, kesho tule kuku. Hela hii hapa. Mke wangu. Mapenzi yalivyoisha. Sasa manake nini? Kwa wewe ambaye hutaki kumtumikia Mungu, manake upendo umefanya nini? Umeisha. Umeisha. Muumini mmoja juzi hapa. Aye nikamkataa, wanatembeza msalaba, si nyumba kwa nyumba. Kakataa msalaba usiingie kwake bana. Kakataa, kawatimua nini? Kawatimua. Sasa walipowatimua ndugu yangu, mimi sitaki kabisa uingie. Mtoto wake akamwambia baba mmoja tuingize msalaba. Hapana, hapana. Allah, sitaki. Jumuiya asali, msalaba ukaukataa. Sasa kazidiwa. Alipozidiwa wanampeleka hospitalini, anaita Yesu, Yesu nisaidie. Yesu, anapiga kelele, anamuita Yesu. Watu wale ndugu zake wanamuuliza, huyu Yesu gani unayemuita wewe? Jana kafa. Kafa. Umeona wanangu, kafa jana. Kamkataa Yesu wa msalaba, wokovu huu. Aingie kwake, aondoe magonjwa, aponye, aondoe mapepo, aondoe, kakataa. Sasa alivyozidiwa kipindi anampeleka wapi? Hospitalini, anaita Yesu, Yesu. Ndio hao mashida. Mwanangu, ukiwa kwenye starehe, Mungu namweka. Subiri tokee hata hapa hapa, si hapa hapa tumekaa hivi. Hata bunduki ipige pale.
Kila hapa mnamwacha Yesu, kila mtu anatokomea hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Unashangaa unapiga simu, mwenyekiti uko wapi? Ah, baba ninapika chai nyumbani hapa. Umefikaje mama, mtu umevukaje? Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Sasa kaita Yesu, lakini mwisho wa siku napigwa simu, baba paroko, tunafanyaje? Nikamwambia kwa sababu huyu kipindi yuko mateso yale alikuwa anamuita Yesu, tutampa ibada ya misa takatifu. Sawa eh? Kama yeye astahili, ni Mungu anafanya nini? Lakini kwa sababu alianza kumuita nani? Yesu, Yesu. Hivyo wanangu, tusubiri hiyo moment. Sawa. Hata ndugu zake wakasema, safaza, tulishindwa kumuita padri, nitamani tukuite padri, uje umpe hata mpako, lakini sasa alikataa. Sasa tulikuwa nasubiri apate nafuu kidogo, tumuulize uko tayari tukulitie nani? Kwa sababu mwingine usimuitie padri wakati kazimia, akiamka unaona unafanya nini hapa? Acheni ujinga nyinyi, kwa mimi ninahitaji mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wanangu, huyo kafa. Sasa ni huruma ya Mungu. Sasa basi, kwa sababu alimuita Yesu, tufanye hivyo wanangu, tumtumikie Mwenyezi Mungu, naye Mungu atatupa nguvu na hatimaye sote kwa pamoja tutadumu katika upendo. Tunaombeni sana kanda hii ya Damaski pamoja na Meriba. Basi katika mazingira yetu yalivyo, yanakuvutia sana kujionea huruma. Uongo uongo, yanakuvutia kujionea nini? Ni Mungu ametaka uishi mahali hapa, na uishi mahali hapo mdhihirishe kwamba unampenda. Uongo uongo. Mungu amekuleta hapa sio kwa bahati mbaya, anataka ajue, je, unanipenda? Petro aliulizwa mara ngapi? Petro, Petro, unanipenda? Nakupenda. Chunga kondoo wangu. La pili, Petro, Petro, unanipenda? Nakupenda. Lisha kondoo wangu. Petro, Petro, unanipenda? Bwana, wajua kabisa nini? Na wewe leo Yesu anakwambia katika mazingira yako ulionayo haya magumu ya milima na nini, ya kuvuka mto, je, unanipenda? Je, mto ukijaa unanipenda? Unaweza kuvuka kupiga mbizi kuja kwangu? Mto umejaa, unasema ah, Yesu siwezi kuvuka. Nenda pale mwambie Yesu nakupenda. Tokea mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Katika jina la Yesu unafanya nini? Katika Yesu unafanya nini? Kama Mungu aliweza kutawanya maji, unashindwa nini? Piga mbizi mama, piga mbizi baba. Ukiibukia sehemu ya pili, nguo zote zimekauka. Muujiza huo, tumsifu Yesu Kristo. Muujiza wanangu hauji kwa nani? Kwa njia nyepesi, unakuja kwa njia ngumu hiyo. Jitose baharini kwenye mto ule. Unaona hapa mwanangu anasema hapa nikijitosa naondoka na maji. Naondoka na maji kweli mwanangu, ukiwa na mashaka. Wana wa Israeli ile bahari ilipogawanywa wangesema da, hapa ndio imegawanya, kwa sababu ilikuwa ukingo wa hivi na ukingo hapa, tukipita tutafunikwa. Hawakuwa na hilo, waliamini katika nguvu ya nani? Na wewe katika jina la Yesu utaweza kutenda makuu zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Aniaminie mimi atatenda makuu zaidi hata kuliko ambayo nimefanya nini, nimefanya mimi. Tumwombe Mungu atusaidie. Mtakatifu Marcelino, Dominiko, Mtakatifu Stefano na Laurenti, mashahidi wote hawa waweze kutuongoza ili sote kwa pamoja tumtumikie Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ombi haya mbele yako ili unapowasikiliza uyapokee, na hatimaye sote kwa pamoja kama wanakanda Damaski na Meriba, na kwa njia hija hii ya msalaba, basi tujichotee neema zako na baraka zako. Taitikia twakuomba utusikie.
Tunaiombea parokia yetu ya Mtakatifu Ambrosi IPTL pamoja na paroko wetu. Mungu aendelee kumtumia kwa mapenzi yetu. Ee Bwana. Tunaziombea jumuiya zote za Mtakatifu Ambrosi pamoja na viongozi wake waendelee kutimiza wajibu wao kwa Mungu. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunaziombea ndoa zetu. Mungu aendelee kutupa ustahimilifu na tulee watoto wetu kwa uwezo wake. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunaombea ujenzi wa kanisa letu. Mungu akaondoe uzuizi vyote na tuendelee kujitoa zaidi. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunaziombea kanda zetu. Mungu aendelee kututia nguvu ya imani. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunawaombea marehemu wote, Mungu awape pumziko la milele. Ee Bwana.
E Mungu Baba uliye asili ya wema wote na uliye makimbilio yetu, Usikilize maombi haya tunaleta kwako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Fungua sasa.
Kwa sifa na utukufu wa jina lake, na ya kanisa lake.
E Bwana, tunakuomba sadaka hii itutakase maovu yetu yote, sadaka ambayo iliondoa maovu ya ulimwengu mzima katika hatari ya msalaba, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulileta wokovu wa watu katika mti wa msalaba, ili pale mauti yalipoanzia pale pale pawe chanzo cha uzima, na yule mwovu aliyeshinda zamani katika mti, katika mti pia ashindwe kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi kuabudu na mamlaka hupigia magoti wakitetemeka, mbingu na nguvu za mbingu na maserafu wenye heri wa kuazimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu: Mtakatifu.
Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana.
Na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate uzima na kikombe cha uokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu kwa kushiriki binadamu ya Kristo, tukusanye na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuka kanisa lako lienea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Mwashamu Yuda Tadeusi Ruwaichi na wasaidizi wake Askofu Henry Mchamungu na Askofu Stefano Musomba na Waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba tuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, watakatifu Dominiko, Marcelino, Stefano na Laurenti na watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. E Bwana, tunakuomba tuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu na wapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama jaribu mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Na Kristo na Kristo hao walio karamu ya mwana kondoo. Na Bwana wetu Yesu Kristo atulinde, atukinge mabaya yote na kutujalia uzima wa milele. Mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, wa Kristo, mwili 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 wa Kristo, wa Kristo, mwili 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 wa Kristo, Kristo, mwili wa Kristo. Mungu Mwenyezi, Baba na Roho Mtakatifu, asanteni wanangu.